Hii ni sababu ambayo inawasumbua watu wengi sana hasa katika maisha ya wokovu, na ndio maana kuna baadhi ya majira mtu anaweza akakata tamaa hasa katika safari ya wokovu. Naomba nikwambie jambo moja. Kwa majina naitwa Pastor Francis Kenneth. Naomba nizungumze kwa habari ya kitu kimoja. Huduma yoyote huwa inakuwa imejaa changamoto, na mambo yote yanayotokea, kuna baadhi ya mambo mengine yanakuja kwa ajili ya kukuimarisha, lakini kuna baadhi ya mambo mengine hutokea kwa ajili ya kukufundisha. Na kitu ambacho kitakusaidia tu pale unapopitia hasa changamoto za kanisa au pale unapopitia tabu na masimango mengi katika jamii, unatakiwa ujue moyoni mwako ili upate nguvu, jua unaishi kwa ajili ya nini au una kusudi gani linalokufanya uendelee kuishi, na hilo kusudi ndilo ambalo litakalokuwa linakupa nguvu ya kuweza kwenda mbele. Kwa nini watu wanaharibikiwa na kwa nini watu hawafiki pindi wanaposema vibaya, wanaamua kuacha huduma, wanaamua kususa kila kitu? Sababu ni moja tu, hajui kusudi lake linalomfanya aishi ndani ya ulimwengu na ana mpango wa kutimiza nini. Watu wengi wanaishi bila vision, hana matazamio ya kufika sehemu, na ndio maana mtu anakuwa anakata tamaa. Nikwambie, mtu yoyote mwenye matazamio ya kufika mbali, kuwa kiongozi mkubwa, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa diwani, kuwa mbunge, yani lile kusudi ambalo limewekwa ndani mwako ndilo linalo uwezo wa kukupa ustahimilivu. Watu hawana ustahimilivu kwa sababu gani? Hana maono, hana vision. Leo badilisha mtazamo wako, kuwa na maono na mtazamo ulio sahihi, ili Mungu aachilie uvuvio ndani yako. Uvuvio gani wenye mamlaka? Uvuvio gani wenye nguvu ya kupita mahali popote ambapo Mungu amekusudia? Baada ya mafundisho haya najua mtazamo wako utakuwa umeshakwenda kubadilika. Mungu akubariki sana, barikiwa.